Basi ilikuwa ni sehemu ambapo nina deliver mzigo.
Hari ahantu nari njanye umuzigo.
Basi nilipofika pale, kwa sababu ya masaa yaliyopungua, ni kipindi natengenezesha gari,
Nshitse aho hantu, kubwo amasaha yagabanukanye ndiko ndakoresha umuduga,
ikaonekana nimefika ile sehemu wamefunga
nca nshika aho hantu bamaze kuwugara.
kabisa, yani tumeachana muda kidogo.
Twatandukanye umwanya muto.
Basi nilipofika pale ilikuwa siku ya tano.
Nshitse aho hantu hari umunsi wa gatanu.
Siku ya tano ilikuwa Oklahoma.
Ku wa gatanu nari muri Oklahoma.
Basi nikasema katika akili yangu,
Nca ndibwira mu bwenge
basi ninakwisha.
ati aha birarangiye.
Kanisa litakusanyika siku ya Mungu.
Kuwa Mungu ishengero rizokorana.
Ndio kitu ambacho nimeanza kujiuliza.
Nico kintu natanguye kwibaza.
Na walitangaza kanisani
Kandi mu rusengero bavuze
wakasema leo kwamba mimi ndio nitahudumu.
ko n'umunsi ari jewe mvuga ubutumwa.
Kumbe ingekuwa bora wasitangaze,
Kumbe vyari bikwiye ko batobivuze,
kwa sababu ninaona hapa tayari shetani ametega mtego.
kuko ndabona ngaha Satani yamaze kuntega.
Wakasema wewe hapa ni mpaka siku ya kwanza,
Bavuga bati uwo muzigo tuzowutora ku munsi wa mbere,
kwa sababu tayari sehemu ya kutolea mzigo hakuna watu tena, waishaondoka nyumbani.
kuko aho bakirira imizigo nta bantu kandi batashe,
Na tena mzigo ambao ungepaswa kurudisha nyuma, mzigo huo walishachukua wengine.
kandi umuzigo wategeza kujana abandi bamaze kuwutwara.
Basi nikasikia akilini nachanganyikiwa.
Nca ndumva mu bwenge rero birangoye.
Basi nikasema basi hakuna jinsi, akili ikakubali, ikaanza kupanga mipango mingine ya kuweza kuita watumishi.
Nca ntangura kwibwira ati ni vyiza ko nobwira abakozi ivyambayeko,
Kama alivyoniambia wewe, angalia sehemu ya kupaki, kuna sehemu ya kupaki, utapaki, hakuna shida, siku ya kwanza tutakutolea mzigo.
nk'uko bari bambwiye ati raba ahantu parika hanyuma uruhuke urindire ku munsi wa mbere.
Niliposimama kidogo, nikasimama kwa muda hiyo sehemu ambapo nilikuwa nimetulia,
Ndaho hantu narahagaze mu mwanya muto,
lakini sauti ikatoka moyoni.
ariko ijwi rica riraza mu mutima,
Hata kama maana akili yangu ilikuwa tayari ilishapanga mipango jinsi nitalala, jinsi nitafanya nini, jinsi nitaita watumishi,
kuko mu bwenge nari maze kwibwira ko ngiye kuryama aho hantu ndindire n'ukuntu nza kubwira abakozi ivyambayeko,
lakini sauti ikatoka moyoni
ariko ijwi rica riva mu mutima
ikasema, hapo hauwezi kaomba.
ati aho ntuwosenga.
Lakini kuomba tunajua kamba nikifunga imefunga.
Ariko turazi neza ikampani bamaze kugara baba bugaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Nikakubali hiyo sauti ya kutoka moyoni,
Nca ndemerera iryo jwi rivuye mu mutima, nca ndasenga mfise umubabaro,
nikaomba kwa uchungu, na tena sikuomba maneno mengi.
kandi ntabwo nasenze amajambo menshi.
Nikasema, ee Mungu, wewe ndiye muweza yote na ni wewe unayeweza kunitoa mahali hapa.
Nca mvuga ati Mana, wewe ni wewe ushobora vyose, kandi ni wewe ushoboye kunkura ahantu.
Ona kanisa litakuwa pale siku ya Mungu,
Raba ku munsi wa Mungu ishengero rizokorana,
mimi ningepaswa kuhudumu.
nanje nije nategerezwa kuzojana ubutumwa,
Sasa ninaomba unitoe mahali hapa.
none ndagusabye nkura ahantu.
Nikanyamaza,
Nca ndarangiza,
lakini akili tayarisha mambo yake ilishaisha. Bwana Yesu asifiwe.
ariko mu mutwe namaze kwibwira ati aha byarangiye.
Haleluya.
Haleluya.
Ninamshukuru Mungu kwa muda kidogo tu ulioisha.
Ndashima Imana ku mwanya mutoya cyane,
Nikasikia yule ambaye, kwa sababu tunatumia kuita ili waweze kupokea, ili wakutolee mzigo.
kuko twama dukoresha guhamagara kugira ngo bakwakire batore umuzigo.
Basi yule msecurity ambaye niliita
Nca numva umwe nari nahamagaye aca arampamagara,
akaniita naye akasema kuna jinsi nimefanya,
aca avuga ati hari ukuntu tubigenjeje,
nataka nichukue mtu ambaye atatoka kwenye building nyingine
ati ngomba mpamagara umuntu ava ahandi ku yindi kampani
ili aweze kuja akutolee mzigo.
kugira ngo aze agukurire uwo muzigo.
Lakini akasema mzigo wako lakini tayari wengine walishaubeba.
Aca avuga ati ariko uwo bari gutwara wo bamaze kuwujana,
Basi utaongea na dispatcher wako jinsi utakavyofanya.
ibindi navyo wowe uraza kumenya ukuntu uganira n'abandi.
Nikamwambia wewe njoo tu uchukue mzigo tu utoe ndani.
Nca namubwira ati wewe nuze gusa umfashe unkurire mu muzigo.
Moyoni nikasema tayari Mungu amefanya jambo.
Mu mutima nca mvuga ati Imana irakoze, Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi waliponitolea mzigo, nikaangalia kwenye simu hivi, tayari dispatcher Wamemwambia kwamba mzigo wameutoa.
Bamaze kunkuriramo wa muzigo, nca ndaraba kw'itelefone, Baramubwiye ati umuzigo bawukuyemo,
Akanitumia message sehemu ambapo naenda kuchukua mzigo.
acampa uwundi muzigo nja gutora, kandi ntiyari hafi, kandi
Na si sehemu ndogo, nisingepaswa kuenda. Ilikuwa mileage 750.
hari ahantu harehare,
Unaenda bila mzigo
ahantu harehare ugenda ata muzigo ujanye, uja gutwakira umuzigo ukuzana muhira.
kuchukua mzigo unayokuleta nyumbani. Basi nikapanda, ilikuwa ni sehemu ya kupanda nyumbani.
Nca ndagenda, hari ahantu h'umudugo,
Masaa yangu yakaenda vizuri sana.
amasaha yanje acagenda neza cane.
Nikamshukuru Mungu nikiwa njiani.
Nca ndashima Imana ndi mu nzira,
Nikasema, Mungu, inaonyesha kuwa wewe umetika kwamba nitafundisha siku ya Mungu.
nca mvuga nti Imana uranyeretse yuko wateye ku igikumu ko kuwa Mungu nzojana ubutumwa,
Na mimi nitakushukuru.
nanje nzogushima.
Kwa hiyo muda huu ambao nimechukua nilikuwa nikumshukuru Mungu
Kubw'ivyo aka kanya nafashe karako gushima Imana
kwa mambo makuu ambayo amenitendea.
ku bikorwa bikomeye Imana yankoreye.
Niombe tumpigie Mungu makofi.
Sabe dukomere Imana amashi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Basi tuendelee na tuangalie neno la Mungu.
Reka tubandanye turaba ijambo ry'Imana.
Leo tutaangalia neno la Mungu.
Uno munsi tugira turaba ijambo ry'Imana.
Neno la Mungu ambalo litatukumbusha imani ya Mungu.
Ijambo ry'Imana ritwibutsa ivy'Imana,
Imani ya Mungu.
ukwizera kw'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Au kumwamini Mungu.
Canke kwizera Imana.
Haleluya.
Haleluya.
Basi tutaangalia vitu vitano
Turaza kuraba ibintu bitanu,
muhimu au vikubwa
ibintu bitanu bikomeye
ambavyo vinatufanya tuweze kumwamini Mungu.
bituma twizera Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Basi tutafungua Biblia.
Tugurure Bibiliya zacu.
Tuangalie neno la Mungu ambalo tutalikuta katika Marko 11:25 26.
Mariko 11,
25 26.
25, 26.
Tutaangalia pia Wagalatia 5 hadi 6. Hadi 5 mstari wa 6.
Turaraba mu Bigalatiya 5 ku murongo wa 6.
Niombe wasomaji muwe tayari wa kuweza kunisomea
Dusabe abasoma mubanguke
ili tuweze kwenda pamoja.
kugira ngo tujane.
Mchukue Biblia
Mufate Bibiliya zanyu
ili tuweze kusema haya maneno,
kugira ngo dusome aya majambo,
kwa sababu tutaenda tunayaongelea lakini hatutayosema soma tena.
kuko tuza kubandanya tubivugako, ntituza gusubiramo gusoma.
Na mwingine atasoma Wakorinto 13:1 hadi 3.
Uwundi araza kudusomera mu Bikorinto ba mbere 1
13.
13, 1 kugeza kuri 3.
Haleluya.
Haleluya.
Munisomee kwanza hayo maneno.
Nimusome ayo majambo.
Basi anza kwa Kirundi, tutafuatisha Kiswahili.
Reka dutangure no mu Kirundi, hanyuma mu Giswahili arabandanya.
Turasoma izina rya Yesu.
Amen.
Mariko 11 twahera ku murongo wa 25 kugeza 46. Haravuga ngo kandi nimwahagarara musenga ntihaba hari ico mupfa n'uwundi, mukiharire ngo So wo mw'ijuru nawe abaharire ibyaha byanyu. Ariko nimutaharira abandi, na So wo mw'ijuru ntazobaharira ibyaha byanyu. Amen.
Amen. Kiswahili.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Nitarudia. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Amen.
Amen. Basi mwingine asome Wagalatia 5 mstari wa 6 tu.
Uwundi asome mu Bigalatiya 5 ku murongo wa 6.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Umurongo wa gatandatu, Abigalatiya ibice 5 ku murongo wa gatandatu. Guhitamwo Kristo canke ivyagezwe.
Kuko muri Kristo Yesu ari ugukebwa ari ukudakebwa bitagira ikimazi. Ikigira ikimazi ni ukwizera gukoreshwa n'urukundo. Amina.
Amen.
Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Amen.
Amen. Asante Yesu kwa neema yako. Ninakushukuru, ninakuinua. Hili ni neno lako. Mimi mwenyewe siwezi kulitafsiri Baba, lakini wewe waweza kutafsiria kanisa lako na kuweza kuelewa kile ambacho unahitaji waweze kukisikia. Asante kwa kutakuwa pamoja nasi, ni katika uwezo wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Nimesema ya kwamba tunaenda kuangalia vitu vitano,
Navuze nti tugira turabe ibintu bitanu,
vitu vitano muhimu ambavyo vinatuonyesha aina ya imani ya Mungu.
ibintu bitanu bikomeye bitwereka ubwo uburyo bwo kwizera Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Cha kwanza, imani haitumiki na moyo usiosamehe.
Icya mbere, kwizera ni gukorana n'umutima udaharira.
Tumeweza kusoma katika Marko 25:26,
Twasomye muri Mariko 5 ku murongo wa 26,
11, 25, 26.
11, 25, 26.
Tumeona ni jinsi gani mtu ili aweze kusamehewa na Baba ni lazima na yeye asamehe.
Twabonye ukuntu umuntu akwiye kubabarira kugira ngo Imana nayo imuharire.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo imani ya Mungu
Kubw'ivyo ukwizera kw'Imana
haiwezi kutumika na moyo usiosamehe.
ntigukorana n'umutima udaharira.
Hicho ni kitu cha kwanza.
Ico ni ica mbere.
Maana yake kama tunasema haitumiki na moyo usiosamehe,
Nimba tuvuga ati ntibikorana n'umutima udaharira,
ni kwamba imani inatenda kazi pamoja na upendo.
ni ukuvuga ukwizera gukorana n'urukundo.
Ndiyo maana tumesoma katika Wagalatia 5 ile mstari wa 6
Nico gituma twasomye mu Bigalatiya 5 ku murongo wa 6,
ya kwamba imani inatenda kazi kwa upendo.
kuvuga ngo ukwizera gukorana n'urukundo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Hicho ndiyo kitu cha kwanza kuhusiana na kumwamini Mungu.
Nico kintu ca mbere kijanye no kwizera Imana.
Imani kunapokuwa katika moyo,
Ikwizera iyo kuri mu mutima,
maana yake hakuwezi kutoka kama hakuna kitu kinachokusukuma.
ni ukuvuga ntigushobora kukuvamwo atakintu gusunitse.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Na tumeona ya kwamba upendo
Twabonye kandi urukundo
ndiyo kitu kinakufanya uweze tuone matunda ya hiyo imani.
nico kintu cerekana ivyamwa vyo kwizera.
Maana yake upendo lazima uwe ndiyo nguvu inayoweza kutoa kitu ndani ya moyo wako.
Ni ukuvuga urukundo nico kintu gishobora kwerekana ukwizera muri wewe.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa huo upendo tunaosema ni upendo gani?
None urwo rukundo tuvuga ni urukundo nyabaki?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Upendo unaokufanya uweze kuwa na imani.
Urukundo rutuma ugira ukwizera.
Watu wanaweza kuwa na imani, lakini imani yako inasukuma na nini?
Abantu barashobora kugira ukwizera, ariko ukwizera kwawe gufashwa n'iki?
Maana yake ndio maana tumesema tunataka tuone vitu ambavyo ni vya aina ya imani ya Mungu.
Nico gituma twavuze ati tuguma turabe ibintu bijanye no kwizera kw'Imana,
Kwa sababu kuna imani zingine ambazo sio za Mungu.
kuko hariho ukundi kwizera kutari ukw'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Unaweza kuamini vitu lakini visivyotokana na Mungu.
Urashobora kwizera ibintu ariko atari ivy'Imana.
Hivyo haviwezi kusukuma na upendo wa Mungu.
Ivyo ntabwo vyozanwa n'ukwizera n'urukundo rw'Imana.
Ndiyo maana unaweza kuwa unasema kwamba unaamini,
Nico gituma iyo uvuze ngo urizeye
lakini usiweze kusamehe au kuomba msamaha.
ariko ntuba ushobora guharira canke gusaba imbabazi,
Hiyo imani haiwezi kufanya kazi.
uko kwizera kwawe ntabwo gukora,
Yanakuwa ni fikra.
biba ari ivyiyumviro gusa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Upendo unakufanya kwamba mambo unayoyafanya
Urukundo rutuma ivyo ukora
viweze kuwa ni vitu ambavyo ni mapenzi ya Mungu.
bitegereza kuba ari ibintu biri mu bugombe bw'Imana.
Haleluya.
Haleluya.
Mapenzi ya Mungu maana yake sio wewe.
Ni ukuvuga ibintu biva mu bugombe bw'Imana atari ivy'iwawe.
Kwa sababu ukiwaza katika fikra
Kuko iyo wibajije mu bwenge bwawe
unakuta tayari kuna kitu ambacho kinakosa.
urumva yuko hari ikintu kiba kibuze.
Nimewapa mfano wangu jinsi nilivyokumbana na matatizo.
Nabahaye akarorero ukuntu nagize ikibazo,
Imani yangu haikutoka kichwani.
ukwizera kwanje ntikwigeze kuva mu mutwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kumetoka sehemu nyingine ambayo ni tofauti na mawazo yale nilikuwa nishayapanga.
Kwavuye ahandi bitandukanye n'ivyiyumviro naza nagize.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kwa hiyo ili uweze kuwa na imani
Kubw'ivyo rero, kugira ngo ugire ukwizera
ni lazima uwe mtu wa kusamehe,
bisabwa ko uba umuntu aharira,
ili upendo wa Mungu uweze kukusukuma kuwa na hiyo imani.
kugira ngo urukundo rw'Imana narwo ruronke ukuntu rukora.
Kwa sababu Wagalatia 5:6 wametuambia kwamba imani inatenda kazi kwa kupitia upendo.
Mu Bigalatiya 5 hatubwiye ati ukwizera gukorera mu rukundo.
Haleluya.
Haleluya.
Paulo katika mambo yote alikuwa akiyafanya,
Paulo mu bintu byose yakora
maana yake alikuwa akiyafanya kwa upendo wa Bwana,
yabikorera mu rukundo rw'Imana,
kwa sababu aliwahi kufanya kwa akili yake
kuko yarigeze gukora ku bwenge bwiwe
alipokuwa akiamini ya kwamba Torati ndiyo watu wote wanapaswa kuifuata.
igihe yizera ko ivyagezwe ari byo abantu bose bakwiye gukurikira.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Akaenda kuwatafuta watu na kuwafunga na kuwaua
Acaja kurondera abantu abata mu gasho, abandi arabica,
ili aweze kuaminisha imani yake.
kugira ngo atume bizera uko kwizera kwiwe.
Lakini hiyo imani ilikuwa ni imani isiyotoka moyoni, isiyoletwa na upendo wa Mungu.
Ariko uko kwizera ntikwava mu rukundo rw'Imana,
Ilikuwa ni maarifa na akili za mwanadamu,
bwari ubuhinga n'ubwenge bw'umwana w'umuntu,
ili aweze kuconvince,
kugira ngo yemeze
ili na wewe ukubali vitu vyake.
n'abandi bemera ivyiwe.
Ni tofauti na imani iletao na upendo wa Bwana,
Biratandukanye rero no kwizera kuzanwa n'urukundo rw'Imana,
kwa sababu imani iletao na upendo wa Bwana inapokelewa ndani ya moyo.
kuko ukwizera kuzanwa n'urukundo rw'Imana vyakirirwa mu mutima.
Ndipo imani sasa itokaye moyoni
Niho ukwizera kuva mu mutima
kunayeweza kufanya kazi kwa huo upendo.
kukaca gushobora gukora igikorwa muri urwo rukundo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Tumeweza kusoma katika Wakorinto 13:1-3.
Turashobora gusoma muri Korinto ba mbere 13:1-3.
Mnajua maneno yanayosema mahali pale.
Murazi ko havuga aho hantu.
Maneno yanayosema pale yanasema kwamba hata niseme lugha za wanadamu,
Aho hantu bavuga ngo nubwo novuga mu ndimi z'abana b'abantu,
lakini nataka niwaambie kusema kwa lugha ni vizuri sana.
ariko ngira nababwire kuvuga mu ndimi ni vyiza cyane,
Lakini unasikia Biblia ilivyo, jinsi alivyosema hapa.
ariko murumva ukuntu Bibiliya nayo yahinyanyuye iryo jambo.
Akasema hata utoe vitu vyako vyote wagawie wasiojiweza,
Avuga ati nubwo wotanga ibintu vyawe byose ugafasha abatishoboye,
hata ujichukue mwili wako uweze kuunguliwa.
nubwo wofata umubiri wawe ukawutanga ugaturirwa,
Akasema kama huna upendo hivyo vyote ni bure.
utagira urukundo ibyo byose ni ubusa.
Maana yake ni nini?
Bisigura iki?
Kuwasaidia wasiojiweza, kuwasaidia mayatima, ni Biblia inatuamuru kufanya hivyo.
Gufasha abatishoboye, gufasha imbabare ni Bibiliya ibidutegeka.
Lakini ni imani gani inayokutuma kufanya kazi hiyo?
Ariko ni ukwizera guki gutuma ukora ivyo bintu?
Je, ni imani gani inayokusukuma kufanya huko hivyo?
Mbe ni ukwizera guki gutuma ukora kugusunika gufata ivyo bintu, gukora ivyo bintu?
Je, ni upendo wa Bwana unaokusukuma ili uweze kuwasaidia?
Mbe ni urukundo rw'Imana rutuma ukora ivyo bintu?
Ni upendo wa Bwana unaokufanya kutumia karama ulizonazo?
Ni urukundo rw'Imana rugutuma ukoresha ingabire ufise?
Ni upendo wa Bwana unaokusukuma ili uweze kumtumikia Mungu?
Ni urukundo rw'Imana rugusunika gukorera Imana?
Ni upendo wa Bwana unaokusukuma ili uweze kumwimbia Mungu?
Ni urukundo rw'Imana rugutuma uririmbira Imana?
Au kuna kitu kingine kinachokufanya kinakupatia motisha ili uweze kufanya hicho kitu?
Canke hari ikindi kintu kigusunika Gituma ukora ivyo bintu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Nadhani tuko tunaelewana mahali hapa.
Ndibaza turiko turajana ahantu.
Haleluya.
Haleluya.
Wote wanaimba, lakini si wote wanaosukuma na upendo wa Bwana.
Bose bararirimba, ariko si bose basunikwa n'urukundo rw'Imana.
Wote wanahubiri, lakini si wote wanasukumwa na imani tokayo kwa Bwana.
Bose baravuga ubutumwa, ariko si bose basunikwa n'urukundo ruva ku Mana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Hivyo ninavisema kwa sababu gani?
Ivyo ndabivuga kubera iki?
Paulo aliwahi kuwa anahubiri.
Pawulo yarigeze kuba avuga ubutumwa,
Anasema Torati anaweza kulianzia mwanzo hadi mwisho.
akavuga ivyagezwe ku ntango mpaka kugeza ku mwisho.
Lakini alipokutana na Kristo
Ariko ahuye na Kristo
ndipo alipotambua ya kwamba alivyokuwa akivifanya ni tofauti na upendo wa Bwana.
niho yaciye atahura yuko ivyo yahora akora vyari bitandukanye n'urukundo rw'Imana.
Na hakuna tofauti, ile ile Torati ndiye aliyeitumia kwa kuhubiri Injili kipindi amekutana na Bwana.
Kandi ivyo vyagezwe nyene nivyo yaciye ahinduriramwo, atangura kuvuga kubikoresha, ariko aravugira Imana nayo.
Haitoshi,
Na kandi ntivyahereye aho.
kipindi cha Yesu, kipindi mitume wake walipokuwa amewatuma kuweza kuhubiri Injili katika mitaa,
Mu gihe ca Yesu amaze kurungika intumwa ziwe ngo zije kuvuga ubutumwa mu bantu, bashitse hiyo mu gisagara
walipoenda kule waliweza kuhubiri Injili
baciye bavuga ubutumwa
na miujiza ikafuatana nao.
kandi ibitangaza bijana nabo.
Lakini wao mambo ya walioyafanya
Ariko ivyo bakora
haikuwa imani itokana na upendo wa Bwana.
ntivyari mu kwizera kuvana mu rukundo rw'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Nataka niwaonyeshe kitu kinachoonyesha kwamba walioyafanya yalikuwa hayasukumi na upendo wa Bwana.
Ngira ndabereke icerekana ko ivyo bakoze bitava mu rukundo rw'Imana.
Walipotoka kule hawakumwambia Kristo kwamba Mungu apewe sifa kwa sababu kuna watu wamepona, kuna watu ambao mapepo yameweza kutoka ndani yao.
Bavuye hariya ntibashitse babwira Yesu ati Imana ishimwe, hari tuvuye hari abantu bakize, amapepo yabavuyemo.
Walisema, unajua kwamba na pepo zimetusikiliza.
Bavuze bati urazi ko natwe impwemu mbi zatwumviye.
Unajua?
Wavyumvise?
Pepo zimetusikiliza.
Natwe amapepo yatwumviye, yavuyeho, yahunze.
Zimeondoka. Zimeenda kabisa. Maana yake hakuna upendo wa Bwana uliowasukuma, lakini walitaka kuonekana wao.
Ni ukuvuga nta rukundo rw'Imana rwari rwabakoresheje ivyo bintu, ahubwo nibo bagombye kuboneka.
Ndipo Kristo akawaambia neno.
Nico gituma Kristo nawe yaciye ababwira ijambo,
Akawaambia kwamba msifurahie kuwa mapepo yanawasikiliza,
ababwira ati ntimunezerwe kubera amapepo yabumviye,
lakini mfurahie kuwa majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima.
ahubwo munezerwe nuko amazina yanyu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo.
Aliona ni moyo gani unaowatuma kusema hayo mambo.
Yarabonye uwo mutima uriko urabatuma bavuga ivyo bintu,
Ilikuwa ni moyo ambayo si moyo upendo wa Bwana.
wari umutima utava mu rukundo rw'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Hawakutambua kumbe kuwa Yesu ambaye amebaki kule ndiye aliyefanya yale mambo.
Ntibatahuye ko Yesu bari basize hariya ari we yakoze ivyo bintu,
Kwa hiyo hiyo upendo, kwa sababu ulikuwa hujaingia ndani yao,
kuko urwo rukundo rutari rwinjire muri bo.
wao walifanya kwa sababu Yesu amewaamuru kufanya.
Bo bakoze kubera Yesu ari we yabategetse gukora,
Na tena wakafurahia, wakaona kwamba ni vitu vizuri.
kandi baca baranezerwa, babona ko ari vyiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Lakini si kusema kwamba walikuwa na ile hali ya masikitiko kuona watu hawako wanapona.
Ariko ntibabikoresheje nuko nta mutima w'urukundo wabereka ati umunezero ko abantu bariko barakira.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Inawezekana na wewe siku ya leo, sijui ni njia gani unaitumia huduma yako.
Birashika ko nawe uno munsi sinzi ngo ukoresha gute wewe mu bikorwa ukora.
Je, huduma yako unaifanya ili ufaidi nini?
Mbe wewe ibikorwa ukora ubikora ngo kugira ngo habe iki?
Unaifanya ukisukumwa na kitu gani?
Ubikora usunitswe n'iki?
Kwa sababu siku hizi kuna watu wanaweza kufanya huduma wakisukuma na kupata pesa.
Kuko muri iyi minsi hariho abantu bakorera Imana kugira ngo bironderere amahera,
Kuna watu wanasukuma kufanya huduma ya Mungu ili waweze kujulikana,
hariho abandi nabo bakorera igikorwa c'Imana kugira ngo bamenyekane,
lakini ndani yao hakuna upendo wa Bwana.
ariko muri bo ata rukundo rw'Imana rurimo.
Kitakacho kujulisha kwamba hakuna upendo wa Bwana,
Ikizokwereka ko ata rukundo rw'Imana rurimo,
maana Atakuwa hapendi watu, bali atapenda jina lake liweze kujulikana.
Uzosanga uyo muntu adakunda abantu, ariko azokunda ko izina ryiwe rimenyekana rishirwa hejuru.
Hana moyo wa huruma wa watu wanaumia, wanaoumia.
Nta mutima wo kubabarira abantu bariko barababara.
Hana moyo wa huruma.
Nta kigongo afise.
Anachokihitaji, anahitaji Mungu amfanye kilalo cha kuweza kuwa mtu wa hatari.
Icyo akeneye ko Imana yomushyira hejuru akaba umuntu akomeye.
Lakini nataka niwatangazie kitu kimoja.
Ariko ngira ndababwira ikintu kimwe:
Upendo wa Bwana unatufanya kumfanya Kristo awe juu.
urukundo rw'Imana rutuma ruduza Kristo hejuru.
Paulo alipokuwa ameokoka,
Pawulo amaze gukizwa
akafanya tofauti na jinsi alivyokuwa akifanya.
yaciye atangura gukora ibitandukanye n'ivyo yahoramwo.
Alipoenda kuhubiri katika Efeso,
Agiye kuvuga ubutumwa muri Efeso,
alienda kwa moyo wa huruma na kuwahurumia watu.
yajanye umutima w'urukundo no kubabarira abantu.
Ndiyo maana Mungu alitumia mkono wa Paulo kufanya mambo makubwa.
Nico gituma Imana yakoresha ukuboko kwa Pawulo gukora ibintu bikomeye.
Mitume walipojazwa Roho Mtakatifu,
Abigishwa, intumwa zimaze kuzuzwa Mpwemu Yera,
mambo yalibadilika jinsi wanaona vitu,
ibintu vyaciye bihinduka ukuntu babona ibintu,
kwa sababu walijazwa uwezo wa nguvu wa Roho Mtakatifu.
kuko bujujwe inkomezi za Mpwemu Yera.
Ile upendo wa Bwana ikajaa ndani yao.
Hanyuma urukundo rw'Imana ruca rurabuzuramo.
Waliposimama kumsemea Kristo
Bahagaze kuvugira Imana,
na mapepo na miujiza ikatendeka,
hanyuma amapepo arahunga n'ibitangaza birakoreka.
hawakusema tena eti mapepo yametusikiliza.
Ntibasubiye kuvuga ngo amapepo yatwumviye.
Walisema ule Kristo mliomuua,
Bavuze ati: "Wa Kristo mwica
huyo ndiye amefanya haya mambo yote.
niwe yakoze ibi bintu byose."
Ndiyo maana msituangalie sisi.
Nicyo gituma ntimuturabe twebwe, twebwe tumeze nkamwe, twebwe turi abantu nkamwe, twe turi ibikoresho gusa.
Sisi ni kama ninyi. Sisi ni watu kama ninyi. Ni vyombo tu. Hawezi kusema hivyo kama upendo wa Mungu haujakusemesha hivyo.
Ntushobora kuvuga uko atari urukundo rw'Imana ruri muri wewe,
Kwa sababu kuna kitu kinachotuzuia tusiweze kupata imani hiyo.
kuko hari ikintu kituzibira kugira ngo ntituronke uko kwizera.
Kwa nini leo miujiza haitendeki?
Kubera iki uno munsi ibitangaza bidakoreka?
Mungu akijaribu tu kufanya kama muujiza kadogo,
Imana igerageje gukora akantu na gatoya,
watu wanajiitia hiyo miujiza kwamba wao ndio wametenda.
abantu baca bavyiyitirira ngo nibo babikoze.
Wanaweza kusema kwa mdomo kwamba ni Mungu ametenda,
Barashobora kubivuga ku munwa ngo ni Imana yakoze,
lakini katika mienendo ukaona vizuri ya kwamba wao wanadhania kwamba ni wao.
ariko mu myifato no mu vyiyumviro bakaca bibaza ko aribo babikoze,
Kwa sababu kuna vitu vilivyotufunga ndani ya moyo, upendo wa Bwana hauwezi kuingia.
kuko hari ibintu biba byadufunditse mu mitima, urukundo rw'Imana ntirwinjira.
Watu wanasaidia,
Abantu barafasha,
watu wanaweza kunena kwa lugha,
abantu barashobora kuvuga mu ndimi,
lakini ule upendo wa Bwana
ariko urukundo rw'Imana
halumo ndani yao.
ntirurimo muri bo.
Yaani hiyo ndio motel inayosukuma
Iyo nayo niyo injini isunika,
ili ile imani iweze kutenda kazi.
niyo mashini isunika kugira ngo ukwizera gukore.
Lakini sasa hiyo mashini hatuna.
Ariko rero iyo mashini ntayo tugira.
Kuna kitu kimoja kiliyofanya hiyo mashini isiweze kufanya kazi.
Hari ikintu gituma iyo mashini idashobora gukora.
Maana yake ni kitu kinachoitwa mimi kubwa.
Nico kintu cyitwa ngo jewe,
Jewe nini ya?
jewe mukuru,
Yani mimi ya mkubwa, yani mimi ya munene, niseme hivi.
jewe nkuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Big me. But,
Ni ukuvuga jewe, jewe nkuru, jewe ni jewe.
yeah. Ukisema mimi, kila kitu mimi,
Uvuze ati jewe, ikintu cyose ngo jewe, ati jewe ni jewe,
mimi ni mimi, maana yake hakuna nafasi ya Mungu katika neno mimi.
ni ukuvuga aho nta kibanza cy'Imana kiba kirimwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe, haleluya.
Haleluya. Ni mimi naweza kufanya.
Jewe ndashobora gukora,
Ni wewe nani unayeweza kufanya?
wewe urinde ushobora gukora?
Akili yako inaweza kufanya nini?
Ubwenge bwawe ubona bwokora iki?
Mbona inafika sehemu akili inakosa cha kufanya?
Ahantu ukabura ivyo ukora.
Ndiyo maana mimi haifai katika imani.
Nico gituma jewe ntikora mu kwizera.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Big me.
Kuba ngo jewe mukuru,
Hapana je mkuu. Yaani ikicho kintu mimi chabaye kinini iya.
Kugira ico kintu jewe kikaguka muri wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Big me inatokana na nini?
Jewe bivana n'iki?
Na maarifa na akili ya mwanadamu.
N'ubwenge. Ubwenge bw'umwana w'umuntu.
Anadhania kwamba anaweza kufanya.
Yibaza ngo yokora.
Ndiyo maana unakuta kanisani kunakuwa na matatizo makubwa sana.
Nico gituma usanga mw'ishengero hariho ingorane zikomeye.
Unasikia watu wanapigana, unasikia watu wanagombana.
Ukumva abantu bariko baragwana, ukumva abantu baterana amajambo,
Sasa unashindwa kuelewa wanagombana kwa lipi.
ukananirwa gutahura igituma baterana amajambo.
Unasikia ndani ya kwaya watu wanagombana,
Ukumva muri korali abantu baterana amajambo,
unasikia ndani ya yani kila vikundi watu wanagombana.
ukumva mu migwi itandukanye abantu bashamiranye.
Na ukiangalia vitu vinavyowagombanisha
Hanyuma witegereje igituma bashamirana, ntabyo ushobora kubona.
hauwezi kuviona vizuri, lakini ukienda kuangalia kwa mbali sana
Ariko ugiye kwihweza neza,
ni kitu kinachoitwa big me.
uzosanga hari icyo kintu cyitwa ngo jewe,
Mimi kubwa, mimi ya munene.
jewe, jewe nkomeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana yake wakiwa watano wanaosema mimi, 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 mimi,
Ni ukuvuga mufise abantu batanu, umwe wese avuga ati jewe, jewe ndahambaye.
lazima vita hapo itaingia.
Ni ukuvuga intambara izotegereza kwaduka.
Hakuna imani ambayo inaweza kufanya kazi mahali hapo, kwa sababu kinachohitajika inabidi tutoe hiki kitu cha mimi
Nta kwizera kuzokorera aho hantu, kuko igikenewe bisabwa yuko dukuramo iri jambo ngo jewe,
ili upendo wa Bwana uweze kuingia ndani yetu.
hanyuma urukundo rw'Imana rwinjira muri twebwe,
Tufanye kazi si kwa niaba yetu,
hanyuma dukore atari ku bwacu, ahubwo ari ku rukundo rw'Imana.
bali kwa upendo wa Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Mmoja akifanya tutafurahia, mmoja akipiga gita mwingine anafurahia, mmoja akihubiri mwingine anafurahia.
Umwe akoze twese tunezerwe, umwe avugije gitari uwundi anezerwe, umwe avuze ubutumwa uwundi anezerwe.
Kwa pamoja, kwa huo upendo, miujiza itafanyika kanisani na watu wa nje wataweza kujua, kwa sababu tumetoa hicho kibambazi
Kuri bose rero hamwe mu rukundo, ibitangaza bizokoreka mu rusengero, kandi abantu bo hanze bazobimenya, kuko twakuyeho urwo rukuta.
ya kusema ya kwamba ni mimi.
Icyo gisiga kivuga ngo jewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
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 Pointi ya pili ni pointi inayosema imani inatumika moyoni, haitumiki kichwani.
Icya kabiri
Bwana Yesu asifiwe.
kivuga ngo ukwizera gukorera mu mutima, ntigukorera mu mutwe, mu bwenge.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Niombe msomee Warumi 10
Dusome mu Baroma 10
mstari wa 8 hadi 10. Tutamalizia hapa kwanza.
umurongo w'8 kugeza kuri 10, tuza guhagarikira ngaho.
Kwanza ninaomba pia msome Wakorintho wa pili 4 hadi 16.
Turaza gusoma no mu Korinto wa kabiri
4 mstari wa 16.
4 ku murongo wa 16.
Hiyo mistari miwili mnisomee nayo.
Dusome iyo mirongo ibiri.
Warumi 10:8 hadi 10.
Abaroma 10 ku murongo w'8 kugeza kuri 10.
Tunataka tuone neno linalosema kwamba imani inatumika moyoni, haitumiki kichwani.
Tugomba turaba ati ukwizera gukorera mu mutima, ntigukorera mu bwenge.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Abaroma 10 ku murongo w'8. Ariko kwakuye mu bapfuye, ariko kwavuze gute? Kwavuze kuti ijambo riri hafi yawe, riri mu kanwa kawe no mu mutima wawe, niryo jambo ryo kwizera iryo tubigisha. Kuko niwaturisha akanwa yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima yuko Imana yamuzuye imukuye mu bapfuye, uzokizwa. Murongo w'10. Kuko umutima ari wo umuntu yizeresha akaronka ukugororoka, kandi akanwa akaba ariko yagurisha, akaba ariko yaturisha akaronka agakiza. Amina.
Nitasoma kwa Kiswahili kwa jina la Yesu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako Na kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Amen.
Amen. Wakorinto
Wakorinto.
wa pili 4:16.
Abikorinto wa kabiri 4 ku murongo wa 16.
Umutwe w'amajambo uravuga ngo amarushwa n'ay'igihe gito. 16. Nico gituma tutihebura, ariko naho umuntu wacu wo ku rukoba ariko arabora, umuntu wacu w'imbere yama ahinduka musha uko bukeye. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Tumeona imani ya moyo
Twabonye ukwizera ko mu mutima,
si ya kichwa.
si uko mu bwenge.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ukiangalia kule Warumi 10 na ukiangalia mstari wa 10a
Usomye ku murongo w'10a mu Baroma,
wanasema kwamba kwa moyo mtu huamini
havuga ngo mu mutima umuntu arizera kandi akaronka agakiza.
na kupata haki. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Imani ya mtu hukaa moyoni,
Ukwizera k'umuntu kuba mu mutima,
lakini vitu vingine vyote
ariko ibindi bintu byose
vinaweza kuishi kichwani.
birashobora kuba mu mutwe, kuvuga mu bwenge.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Hakuna anayeweza kuaminia kichwani.
Nta muntu ashobora kwizerera mu mutwe, uko si ukwizera.
Hiyo sio imani. Unajua ni kwa nini?
Uti ni ukubera iki?
Ndani ya mtu, ukisoma kule Wakorinto ambayo tumeweza kusomewa, kuna mtu wa ndani na mtu wa nje.
Mu Bikorino twasomye havuga ngo hari umuntu w'imbere n'umuntu wo hanze.
Huyo mtu wa ndani ndiye anayeamini,
Uyo muntu w'imbere niwe yizera,
lakini mtu wa nje anafikiria.
ariko umuntu wo hanze nawe akiyumvira.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho nimeweza kuwashuhudia mahali hapa.
Ubwo rero hari ikintu kimwe nabashingiye kw'intaha ahantu.
Haleluya.
Haleluya.
Nataka nitofautishe mtu wa ndani na mtu wa nje kidogo.
Ngira ndabatandukanirize umuntu w'imbere n'uw'inyuma.
Mimi kipindi ambapo nilikuwa niko Oklahoma,
Mu gihe nari muri Oklahoma,
waliponitangazia kwamba tayari mzigo hawauchukui na tena nitalala mpaka siku ya kwanza.
bambwiye ati umuzigo ntawo baza kwakira, hanyuma ntegerezwa kurindira gushika ku munsi wa mbere.
Mtu wa nje ambaye ndio akili na mawazo,
Umuntu wo hanze ari mu bwenge n'ivyiyumviro, Yesu ashimwe, yavuze ati aho birarangiye,
Bwana Yesu asifiwe, alisema basi amekwisha. Ninajua sheria ya company inasema hivi.
ndazi amategeko avuga uku.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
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 Huyo ni mtu wa nje.
Uyo rero ni umuntu wo hanze w'inyuma.
Je, huyo mtu ni mpaka aweze kuelewa mambo ndipo atakapoweza kuamini?
Uyo muntu rero bisabwa ko atahura ibintu niho ashobora kwizera.
Huyo mtu mpaka aguse ndipo aweze kuamini.
Uyo muntu bisabwa ko akorakora kugira ngo yizere.
Huyo mtu ni mpaka aone ndipo aamini.
Uyo muntu bisabwa ko abanza kubona kugira ngo yizere.
Na huyo mtu anafanyia kazi kichwani.
Kandi uyo muntu akorera mu mutwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini huyo mtu ni rahisi sana,
Ariko uyo muntu biroroshye cyane,
kwa sababu huyo shetani humfikia mapema,
kuko uyo muntu Satani amushikira yihuta, arashobora kumuhungabanya umwanya wari wose,
anaweza kumvuruga muda wowote, akampotezea njia, asiweze kupata njia tena.
akamutakaza intumbero, ntasubire kubona intumbero.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Lakini kuna mtu wa ndani
Ariko hariho umuntu w'imbere
ambaye ndipo kuliko Roho wa Mungu.
aho mpwemu y'Imana ari.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Huyo ndiye anayelipokea neno
Uyo rero niwe yakira ijambo,
na tena kwa neno huamini.
kandi kw'ijambo akizera.
Akishaamini hilo neno, ndilo linalomtunza kipindi cha shida.
Amaze kwizera iryo jambo, niryo rica rituma rimufasha mu gihe cy'ibibazo, kuko mu gihe cy'ibibazo
Kwa sababu kipindi cha shida mtu wa nje anakata tamaa,
umuntu w'inyuma Acika intege,
Kama vile mimi nilikuwa nimekata tamaa.
nkuko nanje nari nacitse intege,
Lakini nikasikia sauti tokaye moyoni, nikajiongelesha nikasema hapa siwezi kuomba.
ariko nca numva ijwi riva mu mutima, nca ndibwira ati aha ntiwosenga,
Lakini nilikuwa nimeshamalizika kichwani.
ariko mu mutwe naza namaze guhera.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Nikaomba maneno mazito lakini yanayotoka moyoni, yasiyotoka kichwani.
Ncavuga amajambo akomeye ava mu mutima atava mu mutwe,
Basi likamgusa Mungu.
hanyuma bica bikora ku Mana,
Ikawa Mungu akafanya mabadiliko pale pale.
hanyuma Imana rero ikirazana impinduka aho nyene.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Je, Mungu amebadilisha vitu kwa sababu ya akili yangu au ni kwa sababu ya kuliamini neno?
None mwumva Imana yahinduye ibintu ku bwanje canke no ku kwizera ijambo?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kwa kuna kipindi unaona mambo hayawezekani.
Hari igihe ubona ko ibintu bidashoboka,
Kuna kipindi unaona kabisa hivyo vitu ni hatari.
hari igihe ubona ibintu ati vyakomeye,
Lakini moyo wako kama ulipokea neno,
ariko nimba umutima wawe warakira ijambo,
na kwamba nataka nikwambie kwamba
nagira ndakubwire nti
kuna kitu utakipata.
hari ikintu uzoronka.
Paulo anasema hata kama mtu wa nje yuko anaoza,
Pawulo avuga ati nubwo umuntu w'inyuma ariko arabora,
lakini mtu wa ndani yuko ananenepa, yuko anakuwa vizuri.
ariko umuntu w'imbere nawe ariko arakura amererwa neza.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Nataka nikupatie mfano.
Ngira ndabaha akarorero, akarorero kamwe, akarorero.
Mfano kidogo. Mfano. Kipindi cha Danieli walipomshika wakamwambia tayari nataka utupe katika tundu la simba.
Mu gihe cya Daniyeli bamufashe bamubwira bati tugira tugute mu kinogo c'intambwe.
Nataka nikwambie katika akili ya Danieli
Ngira nakubwira mu bwenge bwiwe
tayari alikuwa alishakufa, kwa sababu alijua kwamba simba ikikula utakufa tu.
yari yamaze gufa, kuko yari abizi neza ati intambwe ikuriye utegerezwa gufa.
Lakini kilichomfanya aweze kuendelea kukubali ni nini?
Ariko icyamutumye yemera ivyo bintu cari iki?
Ni kwa sababu moyo wake ulikubali kusema kwa hata kufika kifoni na mimi sitaweza kumkana Mungu wangu.
Ni kubera yemereye umutima wiwe wamubwira ati nubwo nofira
No joba mu rupfu
naho nubwo noba mu rufu
sinokwihakana Imana yanje.
sitamkosea Mungu au nimkane.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Wakamshika Danieli wakamtupa katika simba la lakini katika ile tundu akajikuta hajaliwa, lakini si kwa akili yake, ni kwa sababu ya kumwamini Mungu.
Barafata Daniyeli bamushyira mu rwobo rw'intambwe, ariko muri rwa rwobo nyene aca yisanga ntiyariwe, ariko ntivyari ku bwenge bwiwe, ni vyavuye ku kwizera Imana.
Alikubali kufa ili aweze kuishi.
Yemeye gufa kugira ngo azobeho.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kinachotufanya tuweze kutoka katika matatizo
Icyo dutuma tuva mu bibazo si ukugira ngo mpaka dutahure ibibazo ufise, ntibisabwa ngo ni ngombwa umenye uko bigenda.
si mpaka tuelewe matatizo ulionayo, si mpaka uelewe njia kichwani. Inaweza kufika kipindi hauwezi kuelewa tena katika kichwa chako.
Hari igihe bishika mu mutwe wawe ntutahure, ukavuga ati jewe ntavyo ndiko ndatahura, mu mutwe wanje ntavyo ndiko ndabona,
Unasema mimi sielewi tena, mimi katika kichwa changu sielewi tena, hizi matatizo nilionayo ni makubwa, huu ugonjwa nilionao nilishaacha katika kichwa changu, siwezi kuufikiria tena.
ibibazo ufise birakomeye, iyi ndwara irakomeye no mu mutwe narahevye kuyiyumvira,
Hao watoto wangu ambao wanaumwa mimi nilishaacha, basi sio mimi naacha.
aba bana banje jewe narahevye, si jewe simbona uko ndabigenza.
Ndivyo akili ya mwanadamu inavyokata tamaa.
Uko ni ku bwenge bw'umwana w'umuntu bucikite intege.
Lakini siku ya leo nataka nikujulishe ya kwamba imani inakaa moyoni,
Ariko uno munsi ngira ndakumenyeshe, ni ukuvuga ukwizera kuba mu mutima, hanyuma kukakira ijambo ry'Imana, hanyuma iryo jambo ry'Imana rikaca rikora igikorwa.
ikalipokea neno la Mungu, na hilo neno linafanya kazi. Hata leo linaweza kufanya kazi.
N'uno munsi rirashobora gukora igikorwa,
Ukiliamini leo linaweza kufanya kazi.
wizeye rirakora.
Hata kama kichwani hauwezi kuelewa viko namna gani,
Nubwo mu mutwe utabona uko bishobora kugenda,
hata kama akili yako inakwambia mambo yalishakwisha.
nubwo mu mutwe wawe ubwenge bukubwira ko vyarangiye.
Kipindi cha Esther,
Mu gihe ca Esiteri
wa Yuda walitaka kuangamia,
Abayuda bagira bapfe,
lakini kukafanyika mpango
ariko hacakorwa umugambi
ili waweze kumwomba Mungu
kugira ngo basenge Imana,
ili Esther aweze kumsogelea mfalme na kumwambia tatizo hilo.
kugira ngo Esiteri yegere umwami kuri ico kintu.
Lakini ilikuwa haikubaliwi katika sheria.
Ivyo ntabwo vyemerwa mu mategeko.
Maana yake katika akili ya
Umuntu
Ilikuwa hairuhusiwi kwenda kwa mfalme kama hajakuitisha.
ntibyari vyemewe kuja kubonana n'umwami atagutumyeko,
Lakini kwa imani ya moyoni,
ariko mu kwizera ko mu mutima,
kwa kumwamini Mungu, tofauti na jinsi wanaona haviwezekani,
ku kwizera Imana bija bitandukanye n'uko abantu babibona.
wakasema ngoja twende mbele za Mungu.
Bavuga bati reka tuje imbere y'Imana.
Wakamaliza siku 3.
Bamara iminsi itatu,
Wakasema tunataka tufanye siku 3 mbele za Mungu.
bavuga ati tugomba dukora iminsi itatu imbere y'Imana.
Baada ya hizo siku 3 nitaweza kwenda mbele ya mfalme, kama kufa nife.
Inyuma y'iyo minsi itatu nzoja imbere y'umwami, nimba ari ugufa nzofe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu adufashe cyane.
Akili iliendelea kusema kwamba ukienda mbele ya mfalme utakufa.
Ubwenge bwabandanije buvuga ati ukaja imbere y'umwami arakwica,
Lakini imani ikasema hakuna kisichowezekana mbele za Mungu.
ariko ukwizera nako kuvuga ati ku Mana nta kidashoboka.
Akaenda, mambo yakaenda vizuri.
Acajayo kandi bigenda neza.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Na wewe tatizo lako ambao unalo, kile ambacho unaona kabisa hakiwezekani,
Wewe rero ikikugora, ico ikibazo ufise kijya wamubona ko kidashoboka,
kuna kitu ambacho ulishakiumba katika kichwa chako, kusema kwamba hiki ni lazima kiwe hivi hivi tu.
hari ikintu wamaze gushyira mu mutwe wawe ati iki kintu nta kundi kizogenda, kizoguma uku.
Ukiamini ndani ya moyo wako,
Niwizera mu mutwe wawe, mu bwenge bwawe, hanyuma ukizera ijambo ry'Imana
ukiamini neno la Mungu ya kwamba Mungu anaweza kufanya hata kama huvielewi,
yuko Imana ishobora gukora nubwo utabitahura,
hiyo ndiyo imani ya ndani ya moyo wako,
uko niko kwizera kuva mu mutima,
na huyo ndiye mtu wa ndani yako.
kandi uko niko uwo ni wo muntu w'imbere w'indani muri wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Sasa huyo mtu atakuwa na nguvu namna gani?
None uyo muntu azogira inkomezi gute?
Maana yake wanapokuambia kusali na kuomba,
Ni ukuvuga iyo bakubwiye ati gusenga, Yesu ashimwe,
Bwana Yesu asifiwe, kwenda mbele za Mungu
gusenga kuja imbere y'Imana
ni ili uweze kupatia chakula mtu wa ndani,
ni ukugira ngo ugaburire umuntu wawe w'imbere,
ili komandema iweze kutoka kwa mtu wa ndani,
kugira ngo ariwe azohora afata imyanzuro,
aweze kukupatia sheria ya kufanya.
aguhe amategeko yo kugendera.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Hapa tunaongozwa na vitu hivi viwili.
Aha turongorwa n'ibintu bibiri.
Unaweza kuongozwa na akili yako,
Urashobora kurongorwa n'ubwenge bwawe,
lakini sasa unaweza kuongozwa na imani pia.
ariko kandi ukarongorwa no kwizera.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini kuongozwa na imani
Ariko kurongorwa no kwizera
ni mpaka mtu wa ndani awe amekuwa charged, yani amepewa ule upendo ambao tumeusema awali,
bisabwa yuko umuntu w'imbere muri wewe aba yahawe urukundo rumwe twiga,
ili vile vitu vyote unavyotamani kufanya uvifanye kwa msukumo wa upendo wa Bwana.
kugira ngo ibyo wiyumvira gukora byose ubikorere mu rukundo rw'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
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 Ukiwa mzazi, ukiwa na mtoto wako anaumwa,
Iyo uri umuvyeyi hanyuma ukabona umwana wawe aragwaye,
kuna kitu nakisikia ndani yako
hari ikintu wiyumva muri wewe
tofauti na mtu wa nje.
bitandukanye n'uwo hanze.
Maana yake kile kitu unachokisikia
Ni ukuvuga kirya kintu wiyumvamwo
ni upendo wa baba au wa mama kwa mtoto,
ni urukundo rw'umuvyeyi ku mwana,
ndicho kinachoweza kukusukumia
nicyo kigusunikira
kujisikia kwamba mtoto wako anaweza kuwa vizuri.
kwiyumva ukuntu ushobora gukora umwana wawe amere neza.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Lakini ukiviweka katika akili yako
Ariko ubishyize mu bwenge bwawe
unasema haviwezekani.
uca uvuga ngo ntibishoboka,
Lakini ukiamini katika moyo wako
ariko wizeye mu mutima wawe
utasema hata kama sivielewi, mimi nasimama, ninaenda mbele za Bwana.
uzovuga ati nubwo ntabitahura, jewe ndahagaze, ngiye imbere y'Imana.
E Mungu, kama viko katika mapenzi yako, ninaomba ufanye jambo.
Mana yanje, niba biri mu bugombe bwawe, ndagusabye ukore igitangaza.
Ninasikia ndani ya moyo wangu uchungu mwingi, kwamba unaweza kunifanyia jambo.
Ndumva mu mutima wanje umubabaro mwinshi, ni nk'uko ukwiye gukora ijambo.
Huo upendo ambao unauleta, maumivu unayoleta mbele za Bwana,
Uwo mubabaro uzanye imbere y'Imana,
na Mungu ataangalia ukubwa wa tatizo
hanyuma Imana nayo bica biyiha kuraba ico kintu,
na yeye ataifanya kuwa ndogo. Bwana Yesu asifiwe.
hanyuma nubwo ari kinini ikakikigira gito.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kubw'ivyo turondera kurongorwa n'umuntu w'imbere,
Hivyo tutafute kuongozwa na mtu wa ndani,
kwa sababu imani yetu si imani ya kichwani, ni imani ya moyoni.
kuko kubera yuko kwizera kwacu atariko mu mutwe ahubwo ariko mu mutima.
Na tena mtu wa nje anaendelea kuugua na kuumia na kufanyiwa vibaya,
Kandi Agwara kandi amererwa nabi.
Lakini mtu wa ndani akiwa yuko vizuri
Ariko iyo umuntu w'imbere ameze neza,
ashobora gutuma n'umuntu w'inyuma amera neza.
inaweza kusababisha hata mtu wa nje anakuwa mzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Inawezekana una magonjwa,
Birashika ko ugwaye,
lakini ulishasema kwamba haya magonjwa ni yangu kweli.
ariko uza waravuze ati iyi ndwara ni gwanje,
Niliomba muda mrefu sijaona matokeo.
narasenze igihe kirekire ntavyo ndabona Imana ikoze.
Lakini sasa nataka nikwambie neno moja.
Ubu rero nagenda kubwira ijambo rimwe.
Yona akiwa ndani ya samaki
Yona ari indani mu ifi,
angefikiria kuomba kupitia akili,
yari yibagije gusenga biciye mu bwenge, yibagiye gusenga biciye mu bwenge ntibyari gushoboka.
havingewezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Lakini Yona kilichomsaidia ni kitu gani?
Ariko Yona icyamufashije ni igiki?
Hata kama alimkosea Mungu,
Nubwo yari yakoshereje Imana, yagumye yizeye Imana.
alimwamini Mungu. Alijua ya kwamba hata kama yuko ndani sehemu ambapo ni giza,
Yaramenye ati nubwo ndi mu nda y'ifi,
alijipapasa akasikia bado yuko mzima,
yarikorakoye yumva aracyakomeye,
akaleta ombi kutoka moyoni,
acazana isengesho rivuye mu mutima,
ombi ambalo ni kama vile haliwezekani.
isengesho risa n'iridashoboka.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Utaomba vitu ambavyo ukiangalia ni kama vile haviwezekani.
Ugasenga ibintu biboneka umengo ntibishoboka.
Kuambia Mungu ya kwamba ukinitoa katika tumbo hii ya samaki, ni mimi Baba nitakutumikia.
Kubwira Imana ngo niwankura muri iyi nda y'ifi nzogukorera,
Kwa sababu alimesikia bado anapumua, lakini yuko kule kule ndani, akili yake imezidiwa.
ariko yumvise umenga aracyafise ubuzima, ariko yumva ubwenge bwiwe bwamaze kurengerwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya!
Haleluya.
Hakuna kisichowezekana mbele za Bwana.
Nta kidashoboka mbere y'Imana.
Ukiwa na imani, ukijipapasa, ukisikia bado uko mzima, hakuna lisilowezekana.
Ufise ukwizera, wikorakoye, ukumva uracyakomeye, nta kidashoboka.
Kuna vitu akili yako ilisema haviwezekani, lakini kwa sababu bado uko mzima, vinawezekana mbele za Bwana.
Hari ibintu ubwenge bwawe bwakubwiye ko bidashoboka, ariko kubera ukomeye birashoboka imbere y'Imana.
Haleluya!
Haleluya.
Mungu akamtoa ndani ya samaki, ikaweza kumleta kwenye mchanga,
Imana izogukura mu nda y'isi kandi irakuzana ku musozi,
akaishi tena.
hanyuma arabaho.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ilikuwa sio akili yake,
Ntibwari ubwenge bwiwe,
wala ilikuwa sio imani akilini,
kandi ntabwo yari yiteze,
lakini ni vile Mungu, neno la Mungu linasema kwamba
ariko ni kurya ijambo ry'Imana rivuga riti, ni ukuvuga mpwemu w'Imana aradusabira.
ya kwamba Roho wa Mungu anatuombea. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Anakuwa yuko ndani yako, unasikia sauti, ukilisikiliza ile sauti ukalifanyia kazi, naye Mungu anafanya kazi.
Aba ari muri wewe, ukaca wumva ijwi, ukawumvira iryo jwi, hanyuma ukarikorera igikorwa, hanyuma Imana na yo ikikoreramo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Na wewe ukisikiliza sauti tokaye moyoni,
Nawe wundi wumva ijwi riva mu mutima wawe,
yale ambayo ulikuwa umejidhania kwamba hayawezekani,
bijya wahora wibaza ko bidashoboka, Imana iriteze kubikora.
Mungu yuko tayari kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Haleluya.
Haleluya.
Nataka tuangalie pointi moja ili tuweze kumaliza, mengine tutaweza kuyafanya juma lijalo.
Ngira turabe ijambo rimwe hanyuma turangize, ibindi tuzobibandanya mu ndwiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Imani tunaiongea
Ku kwizera tuvuga
ni lazima iachiliwe kinywani kwa kuongea. Bwana Yesu asifiwe.
bitegerezwa gusohokera mu kanwa kawe mu kubivuga.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Lazima utamke.
Bisabwa kuvuga.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ninaomba mnisomee Warumi 8:10.
Reka dusome mu Baroma 8 ku murongo w'icumi.
Warumi 10:10.
Oh, mu Baroma 10 ku murongo w'icumi.
Hiyo mstari mmoja tu. Tuangalie ni jinsi gani imani lazima itamkwe. Sasa ikitamkwa inaleta nini?
Turabe igituma bisabwa ko ukwizera gutegerezwa kuvugwa, kandi iyo kuvuzwe kuzana iki?
Abaroma 10:10 turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Umurongo wa 10 haravuga ngo kuko umutima ari wo umuntu yizeresha akaronka ukugororoka, kandi akanwa akaba ariko yaturisha akaronka agakiza. Amina.
Amen.
Amen.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kwa kinywa ni lazima ukiri.
Mu kanwa utegereza kwatura.
Inawezekana kipindi Yona alipokuwa katika ile tumbo
Birashika igihe Yona yari mu nda,
angeambiwa kusema asiseme,
yobwiwe kuvuga ntavuge,
maana yake hakuna kitu kingefanyika.
bisigura ko nta kintu cobaye.
Ulimi wetu na mdomo wetu una maana mbele za Mungu.
Akanwa n'ururimi rwacu birafise akamaro imbere y'Imana.
Ndiyo maana mtu anapoenda kuokolewa, kwa kuokoka,
Nico gituma iyo umuntu akijijwe
wanamwambia aweze kutamka mwenyewe
bamubwira ati vuga n'akanwa kawe,
ya kwamba unamwamini nani?
ati vuga uwo wizeye.
Namwamini Kristo, haleluya, kama Mungu na Mwokozi wangu wa maisha yangu.
Nizeye Kristo, haleluya, nk'Imana n'umukiza wanje w'ubuzima bwanje.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ukitamka vinakuwa kama ni saini.
Uvuze bimera nk'ikimenyetso.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Sasa mtu mwenye imani anatamka nini?
None umuntu wo kwizera avuga iki?
Haleluya.
Haleluya.
Hasemi maneno yoyote, lakini anachokisema ni neno la Mungu
Ntavuga ivyo arivyo vyose, ariko icyo avuga, avuga ijambo ry'Imana kugira ngo yibutse Imana, abwire Imana rya jambo yashyira mu mutima,
kwa ajili ya kumkumbusha Mungu, amwambie lile neno aliloliweka ndani ya moyo, ya kwamba e Mungu ulisema na hivi,
ati Mana wavuze uti,
ya kwamba na wewe tukiomba katika jina la Yesu,
ati wavuze dusenze mu izina rya Yesu,
na wewe jina lako Baba naye atatenda.
nawe uzokora.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kwa hiyo Kristo anatenda kazi na Baba anatenda kazi.
Kubw'ivyo Kristo arakora, hanyuma n'Imana igakora.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Hiyo ni mfano.
Ako n'akarorero.
Haleluya. Ni neno ambalo utatamka kwa kinywa chako,
Haleluya. N'ijambo uzovugisha akanwa kawe,
si mpaka vitu uweze kuvipapasa kwa mkono,
si ukuvuga ngo k'ibintu ngo ubikoreko n'amaboko,
kwa sababu imani ya hisia
kuko ukwizera
inaharibu roho ya Mungu, roho ya Mungu ndani yako.
ko kwiyumva konona impwemu y'Imana muri wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Maana yake utasubiri uweze kugusa,
Ni ukuvuga ukwizera ko kurindira kubona ngo mpagukoreko,
utasubiri useme mbona sivisikiagi vitu hapo.
uzoguma urindira ati none ko ntavyumva, ko ntavyumva.
Lakini imani inayotamkwa
Ariko ukwizera kuvugwa
inatamkwa kipindi akili yako ilishakuwa down,
kuravugwa nubwo ubwenge bwawe buba bwamaze kunanirwa,
umeshindwa kuelewa,
ubwenge bwawe bwananiwe gutahura,
lakini kutoka moyoni unasema ninaamini.
ariko bikava mu mutima ukavuga nubwo bimeze uku ndizeye,
Unatamka kwa kinywa
ukabivuga mu kanwa
na mikono yako unaipandisha, ishara ya kusema ya kwamba kwa hiyo Bwana, leo sio mimi,
kandi amaboko yawe wamanitse, ikimenyetso kivuga ngo ati Mana ubu si jewe, ubwenge bwanje bwananiwe, ahubwo ndakurindiye wewe, ndasavye wewe nyene ukore mu rukundo rwawe.
akili yangu imezidiwa, kwa hiyo ninakusubiri wewe tu, ninaomba wewe ufanye kazi kwa upande wangu. Hapo ndipo Mungu atasimama kufanya kazi.
Aho ni ho Imana ihaguruka gukora.
Lakini ukiwa bado una vitu unaweza kupanga panga,
Ariko ugifise ubuntu ushobora gufundikanya, Imana ibanza ikakureka,
Mungu atakuachilia kwanza, atakusubiri akili yako ifike mwisho,
hanyuma ikakurindira ubwenge bwawe burangire, hanyuma ugorore amaboko uvuge nti jewe ntacyo maze Mana, ariko wewe ni uhambaye.
ndipo unyoshe mikono useme, mimi si kitu Bwana, lakini wewe ni vyote ndani ya vyote. Haleluya.
Haleluya.
Paulo akasema, si mimi niishivyo tena, bali ni Kristo ndani yangu.
Pawulo avuga ati si jewe mbayeho, ariko ni Kristo muri jewe.
Haleluya.
Haleluya.
Paulo hakulisema tu kama kulisema, hakulisema tu kama kulisema, lakini alisema kwa sababu ya matatizo yalipitia ndani.
Pawulo ntiyavuze uko, ntiyavuze nko kuvuga gusa, ariko yabivugishijwe n'ibibazo yari yaciyemo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kipindi aliamini Mungu akaenda kuhubiri Injili katika Efeso,
Mu gihe yizera Imana akaja kuvuga ubutumwa muri Efeso, yahuye n'ibibazo vyinshi mu kuvuga ubutumwa, ariko kubera ko Kristo yamaze kumfata, jewe nta bundi bushobozi mfise, ntegereza gutera nja imbere.
alikumbana na matatizo mengi katika kuihubiri Injili. Mimi sina jinsi, ni lazima nisonge mbele. Hata kama kuna matatizo, lazima nisonge mbele.
Nubwo hari ibibazo, ntegereza kubandanya.
Hata kama kuna shida, siwezi kuacha tena, kwa sababu nimeona kule hakuna maisha, kwa sababu hakuna kule hakuna uzima.
Nubwo hari ibibazo, sinshobora guhagarika kandi, kuko ndabona hariya nta buzima buriyo, kandi ndabona hariya nta buzima.
Nimeona kuishi katika Kristo ni faida kuliko kuishi katika dunia.
Nabonye kubaho muri Kristo nivyo vyiza Kuba mw'isi.
Ni bora kufa
Na ni byiza rero mfe
kuliko kumwacha Kristo.
Aho noheba Kristo.
Ndipo ikafika kipindi akasema,
Nico gituma hageze igihe avuga ati
ninatamani kufa niende kwa Kristo,
ndifuza gufa nje kwa Kristo,
kwa sababu kuishi au kufa naviona kuwa vitu vya vimoja.
kuko kubaho canke gufa jewe ndabibona kimwe.
Maana yake akili yake na mwili wake alikuwa kwamba aliona kwamba hauna thamani tena.
Ni ukuvuga harageze igihe ubwenge bwiwe buramwe arabona yuko umubiri ataco umaze.
Ndio maana mulisikia katika neno la Mungu ya kwamba yeye alipelekwa hata katika mbingu ya tatu.
Nico gituma mw'ijambo twumva ati we yarigeze kujanwa kugeza mw'ijuru rya gatatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ukiangalia baada ya hapo Paulo vitu Mungu alivyomtumikisha
Uwitegereje inyuma yaho Pawulo ibintu Imana yamukoresheje
katika Matendo ya Mitume 19:11 hadi 12,
mu Vyakozwe n'Intumwa 19,
neno la Mungu linasema kwamba Mungu akafanya mambo makubwa kupitia mkono wa Paulo.
ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana irakora ibitangaza bikomeye biciye mu maboko ya Pawulo.
Paulo alikuwa akipita tu watu wanapona.
Pawulo arenganye abantu baca bakira.
Paulo watu walikuwa wakichukua nguo zao zikigusa Paulo na kwenda kuwavika wagonjwa, walikuwa wakipona.
Pawulo abantu bafashe impuzu zabo bakamukozako bakajana gukoza ku bagwayi baca bakira.
Paulo alikuwa wakimgusisha nguo na kwenda kuzivika watu, mapepo yalikuwa yakikimbia.
Pawulo bamukojeje kw'impuzu akagenda kuzikoreza ku bantu, amapepo yarahunga.
Hiyo inaitwa imani.
Uko kwari ukwizera.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Lakini siyo Paulo aliyokuwa akifanya kazi.
Ariko ntabwo ari Pawulo yabikora.
Yeye alikubali kuwa chombo cha Bwana.
We yari yaremeye kuba igikoresho cy'Imana.
Ewe mwimbaji, ukibali kuwa chombo cha Bwana,
Nawe muririmbyi niwemera kuba igikoresho cy'Imana,
kuna mambo makubwa Mungu atakutumikisha ambayo ataizidi hata akili yako.
hari ibintu bikomeye Imana izogukoresha bizoruta n'ubwenge bwawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ewe mtu ambaye umekaa hapa, ambao unasikiliza siku ya leo, ukiamini ukaacha akili yako ukakubali Mungu akatumika ndani yako, Mungu atakutumikisha mambo makubwa ambayo hujawahi kuyaona.
Wewe muntu wicaye ngaha uriko urumviriza kuri uno munsi, niwizera ukareka ubwenge bwawe ukemerera Imana igakorera muri wewe, Imana izogukoresha ibikomeye utarigera ubona.
Ndiyo maana watu wa Mungu tukubali kutumiwa na Mungu, tuache kutumikisha akili zetu kwa njia ya kutaka kujua Mungu anatumikaje.
Nico gituma abantu b'Imana twemere gukoreshwa n'Imana, tureke gukoresha ubwenge bwacu kugira ngo tumenye ko Imana ikora.
Anatumika jinsi anapenda, anavyopenda.
Imana ikora uko igomba, ariko icyo tugomba twebwe
Ariko tunachohitaji sisi ni kula neno lake na kuliweka moyoni,
ni ugufata ijambo ryayo tukaribika mu mutima,
ni kuomba Mungu na kuwa mbele zake,
ni ugusenga Imana tukaba imbere yayo,
sio kuweka akilini, bali kuweka moyoni.
apana gushyira mu bwenge, ahubwo gushyira mu mutima,
Tukiwa tukisameheana ili tunayoyafanya yaweze kusukuma na upendo wa Bwana.
hanyuma tugaharirana kugira ngo ibyo dukora bisunikwe n'urukundo rw'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Hapo Mungu atafanya mambo makubwa katikati yetu,
Aho Imana izokora ibikomeye muri twebwe,
na watu wa nje watasikia, watakuja kushuhudia.
kandi abantu bo hanze bazovyumva baze kubiraba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Wanaoamini haitufanye hivyo.
Abizera ivyo ni mugorore ikiganza.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Lakini nataka niwaambie kitu kimoja.
Ariko ngira nababwire ikintu kimwe.
Niliwasema kitu kimoja ya kwamba kinachoweza kutuzuia tusiweze kuiona imani hiyo.
Navuze atari ikintu kimwe gishobora gutuma tutabona uko kwizera.
Watu tunasikiliza maneno ya Mungu lakini hatuyaweki moyoni. Kwa nini?
Abantu turumviriza amajambo y'Imana ariko ntituyashyira mu mutima kubera iki?
Ni kwa sababu mioyo yetu imekaa sehemu ya miba.
Ni ukubera imitima yacu ifise amahwa.
Sehemu imekaa sehemu ambapo hakuko sehemu ya kulima pazuri.
Ni ukuvuga ko imitima yacu si ahantu heza, si mu butaka bwiza.
Udongo mzuri, niseme hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Sasa tutabadilisha mazingira namna gani katika mioyo yetu?
None twohindura gute mu mitima yacu?
Ni kitu kimoja tu ndugu zangu.
Ni ikintu kimwe cyonyine bene data.
Acha ubinafsi.
Reka ukwigungirako.
Acha kusema eti mimi, mimi.
Reka kuvuga ngo jewe.
Sema ni Mungu, Mungu, Mungu.
Vuga ati Imana ni Imana ni Imana.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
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 Katika huduma yangu ni Yesu.
Kandi ni Yesu.
Katika huduma yangu ni Yesu.
Mu bikorwa byanje ni Yesu.
Katika kazi yangu ni Yesu.
Mu bikorwa nkora ni Yesu.
Katika nyumba yangu ni Yesu.
Mu nzu yanje ni Yesu.
Vitu vyote ni Yesu.
Ibintu byose ni Yesu.
Ni Yesu.
Byose ni Yesu.
Ni Yesu tu.
Ni Yesu gusa.
Ni Yesu.
Ni Yesu wenyene.
Ndiye anayeweza kufanya.
Niwe ashobora gukora.
Tuache umimi ndugu zangu.
Reka kwibwira ngo jewe.
Acha kusema eti mimi Huwezi kitu.
Reka kuvuga ngo jewe ndashobora.
Huduma huiwezi kama Yesu hajasimama.
Ibikorwa ntabyo wokora ata Yesu arimwo.
Wala huwezi hata neno moja.
Wewe nta na kimwe woshobora, urakora gusa, ariko ijambo ry'Imana nturibona.
Utafanya kwa kufanya tu, lakini ishara ya Mungu hauwezi kuiona. Haleluya.
Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Ni unyenyekevu mbele za Bwana.
Ni ukwicisha bugufi imbere y'Imana.
Tuache vitu vyote.
Reka ibindi byose, reka kwidoga, rekera Imana.
Acha manunguniko. Mwachie Bwana. Matatizo yote mwachie Bwana.
Ibibazo byose rekera Imana.
Haleluya.
Haleluya.
Kipindi cha nyuma nilikuwa katika maombi.
Mu minsi iheze nari mu masengesho,
Nikamwomba Mungu kitu kimoja.
ndasaba Imana ikintu kimwe.
Nikasema, Mungu, ninaomba uniwezeshe
Ndavuga nti: Imana, ndagusavye umfashe
nikumbanapo na matatizo
iyo mpuye n'ibibazo
nisisahau kukutafuta.
sinzokwibagire kukurondera.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Unajua kwa nini niliomba hilo ombi?
Urazi ni kubera iki nasenze iryo sengesho?
Ni kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikikumbana na matatizo nikasahau kumtafuta Mungu.
Ni ukuvuga kenshi iyo mpuye n'ibibazo nahora nibagira gusenga Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Nikaja kukumbuka nyuma tatizo lilishakuwa kubwa kwangu.
Nahora nibuka mu nyuma ikintu naco ikibazo kiza cabaye kinini imbere yanjye,
Nikaona hiyo ni tatizo.
cambona ico ni ikibazo gikomeye,
Ni lazima niombe Mungu awe ananikumbusha ninapokuwa katika shida ya kuweza kumuomba.
ntegerezwa gusenga Imana izoziranyibutsa iyo ninjiye mu kibazo nibuke gusenga hakiri kare.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Basi tusimame.
Reka duhaguruke.
Haleluya.
Haleluya.
Neno la Mungu ambao Mungu amenipa tuweze kuchangia ili umeweza kuishia mahali hapa.
Ijambo ry'Imana Imana yampaye ngo dusangire rihagarikiye ngaho, ariko ngira nakubwira ikintu cya nyuma.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Ni vema niamini na wewe uamini.
Ni vyiza ko nizera nawe wizere,
Lakini lazima tutoe vibambazi
ariko bisabwa ko dukuraho ibisika
ili tuweze kukaa mbele za Mungu tukiwa safi.
kugira ngo tube imbere y'Imana turi beza.
Mungu kweli kweli ninaamini anatenda.
Vy'ukuri Imana irakora.
Haijalishi tatizo lako liko namna gani.
Nubwo ikibazo cyawe coba kimeze gute,
Utakuja kuniambia ukiamini leo.
uzombwira niwizera uno munsi.
Mungu anachokihitaji, jiachie.
Imana ikigo kigusaba wewe niwirekure, wewe gihebera Imana.
Jiachie kwake. Mimi Baba naja kwako nilivyo.
Ati: Mana, jewe ndaje imbere yawe uko meze kose.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ninakuja jinsi nilivyo.
Ndaje uko ndi kose, wewe nyene Mana kora ibikorwa.
Ili Mungu wewe mwenyewe ufanye kazi. Kwa hiyo kama unaamini, karibu hapa mbele.
Kubw'ivyo rero nimba wizera, ingo ngaho imbere.